Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Kristo tumaini letu. Jumuiya ndogo ndogo, Bwana sifiwe. Asalamu alaikum. Ndugu zangu, napopewa nafasi ya mwisho kama hiyo napata tabu kwa sababu karibu kila kitu kimesemwa, lakini maadamu nimepewa nafasi, basi wacha nitafute ya kusema. Awali ya yote ni kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ameniwezesha leo kuweza kuifikia siku hii, lakini kubwa aliyowawezesheni nyie kuweza kuja kujumuika na familia yangu katika jambo kubwa hili la leo. Kama wengi mlivyosema, kuondokewa na baba, kuondokewa na mwanafamilia yeyote si jambo dogo, jambo kubwa. Na wakati mwingine unahitaji kundi kama lenu kutufanya angalau tuonekane kama vile hatuumii, lakini ndani humo bado tutaumia, lakini nafasi yenu katika kupooza kule kuumia inakuwa ni muhimu sana. Kwa hiyo naomba niwashukuruni sana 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 wote ambao mmeacha shughuli zenu kuja kutusaidia kumlilia baba yetu mpendwa. Asanteni sana. Lakini pengine ninyumbulishe kwa kujaribu kudodosa baadhi ya makundi kidogo. Naomba nianze na kundi la viongozi. Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, rais wangu wa awamu ya 4. Kwanza nitangulize kukuomba radhi. Nimesikia ile nini mnaita ile risala, wasifu, ulitayarishwa vizuri, lakini niliposikia hukutajwa nikasema Mungu wangu, haya, kuna mzee mmoja wa Kigogo kacheza rafu hapa. Maana pamoja na jitihada zangu zote jana usiku na Irene kujaribu kulirudia neno hili, lakini somehow tuliomit. Tunakuomba radhi sana. Lakini nitumie nafasi hii sasa kusema mimi mwenyewe na kushukuru sana kwa kuja sana. Na nilipokuwa tumezungumza juzi ile, sikuwa na hakika sana, maana kuna kabla hapo ulikuwa umeniambia ungeenda safari. Kasema sije kawa safari hiyo bado ipo, ila mzee huyu kasahau. Lakini jana kijana wangu wa usalama akasema hapana, anakuja. Nakushukuru sana sana kuacha shughuli kuja kunisaidia katika tukio hili kubwa lakini muhimu sana katika maisha yangu. Nashukuru sana Waziri Mkuu, nashukuru sana mawaziri wako wote, mkuu wako wa mkoa, mkuu wa wilaya na kwa ujumla watendaji wote pamoja na katibu tawala ambao wamekuwa bega kwa bega na sisi, pamoja na kamati ambayo imetangazwa hapa, lakini kwa ujumla na jamii ya Wanazuzu ambao kwa kweli kwa sehemu kubwa ndio wametuwezesha kufikia hatua hii tuliyoifikia. Mimi nawashukuru sana. Mzee Mangula kakangu, ndugu Kinana ndugu yangu, nimefarijika sana kuwaona mpo. Juzi alipokuja kunitembelea hapa naibu katibu mkuu bara, akaniambia ndugu Kinana yuko Dar es Salaam, nikajua nimekukosa. Na nilipokuona leo nikasema Mungu ni mwema. Nakushukuru sana sana kwa kuja kuwa ni sehemu ya maombolezo ya leo. Nyuma yangu huku iko jopo la mapadri, iko jopo la watawa. Mara chache mtu kupata bahati kama hiyo, kama unapata jopo la viongozi hawa kuja kuendesha ibada Kama hii tuliyoiona leo. Kwangu mimi ni kiashiria kizuri, lakini kubwa ni yale hasa waliotuambia na yale waliomsemea mzee huyu, Mzee Xaveri. Hata mimi naamini Mwenyezi Mungu atakuwa amesikiliza sana sala zetu. Matumaini yangu ni kwamba atampokea, atamsamehe makosa yake aliyoyatenda kama binadamu, ili na sisi wengine kama tutabahatika kufa kama alivyokufa yeye, basi inawezekana nasi tukawa au tukashuhudiwa kama baba alivyoshuhudiwa leo. Lakini nasema hiyo nayo ni bahati nasibu, itategemea mambo mengi. Msije mkashangaa siku hiyo nasikia bwana limekufa linaitwa Pinda, huyo Pita, hata mmoja humuoni kuliko na achana naye yule. Lakini yeye baba yangu kabahatika. Nawashukuruni sana mapadre, nawashukuruni sana watawa, lakini nawashukuru sana viongozi wa madhehebu ya dini mbalimbali ambao licha ya kuja leo, lakini vile vile mlipata nafasi ya kwenda hospitali. Kumbuka wachungaji tulikuwa tunakutana nao pale, wanamuombea pale, toka kanisa la Anglikana, kanisa la Luteri, walikwenda vile vile Waislamu kumwombea pale. Kwa kweli kwa ujumla mzee huyu siku zake za mwisho zilikuwa nzuri. Pamoja na kwamba nilikuwa naona si kama nasikia, lakini nikasema Mungu anasikia. Yeye mwenyewe nilijua haiwezekani, lakini Mungu nilijua anasikia. Nafarijika, lakini kupitia kwenu namshukuru Mungu tena na tena kwa kumjalia mzee huyu haya yote. Nataka niwashukuru viongozi wengine wote ambao mmepata bahati ya kujumuika nami, licha ya mawaziri, mpo wabunge, kwa viongozi wengine mbalimbali ambao mpo hapa, ngazi mbalimbali, wazee wa Dodoma, ndugu zangu Wanazuzu, asanteni sana kwa yote mliyotutendea. Nawashukuru sana. Sisi ni wanafamilia. Wakati mwingine sioni sababu ya kuwashukuru wanafamilia, si ndio wale wale eti? Sasa mnataka na nyinyi washukuru kweli? Lakini angalau mniruhusu nimshukuru Mama Tunu Pinda. Mimi nimezoea kumuita Kidosho.